خير فر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufikia kipindi cha leo ambacho bado tunaendelea na Ummu Salama, na tulisema kwamba Ummu Salama alipata matatizo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kwa sababu ya kukirimu baba yake ambaye alikuwa ni Zadu Rakb, akisaidia watu wote ambao kwamba wanaenda safari na yeye, na kwamba alikuwa mtu akitaka kusafiri na yeye anampa masharti ya kwamba hakuna kubeba chakula na yeye wala maji wala kipando. Yani vitu hivyo vitatu yeye ndiye atajitolelea kuvitoa hizo vitu kumpa yule mtu ambao kwamba anasafiri na yeye. Kwa hivyo ni sifa ambayo kwamba alipata, sifa ambayo kwamba ni mzuri, na ikawa uzuri kama ule utaathiri pia watoto wake, akiwemo binti yake ambaye ni Ummu Salama, na kuweza kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Ummu Salama kwa sababu ya ujana wake. Alikuwa ni mwanamke mjane, amefiwa na mume wake, na ikabidi sasa amuoe sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ule ujane. Pia kuna wale ambao kwamba wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Ummu Salama kwa sababu ya bwana yake ambaye alikuwa ni ndugu yake katika kunyonya na ambaye ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mtu mwema, mtu ambaye kwamba ni mkarimu, mtu ambaye kwamba alijitolelea pia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe sababu ni ya kwanza ya baba yake, au sababu yake yeye mwenyewe kuwa ni mama mjane, au sababu iwe ni kwa ajili ya mume wake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam inawezekana pia kwamba alimuoa kwa sababu hizo tatu mkusanyiko ambazo kwamba zilikusanyika kwa huyu Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiallahu anha. Na katika kusilimu kwake inasemekana kwamba nyumba yao ndio ilikuwa ni nyumba ya kwanza ya kuingia katika dini ya Uislamu. Vile tulitangulia kusema kwamba nyumba yake ilikuwa ndio kama nyumba ya kwanza ya kusilimu. Wa kwanza kusilimu alikuwa ni yani kwa upande wa watu, kwa upande wa wanaume alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu, na kwa upande wa wanawake alikuwa ni Khadija, na kwa upande wa vijana watoto alikuwa ni Ali bin Abi Talib, na kwa upande wa watumwa alikuwa ni Zaid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana huyu mume wake Ummu Salama ambaye ni Abu Salama, na tulisema kwamba yeye aliingia katika Uislamu kupitia njia ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Baada ya kusilimu yeye ndiye alienda kumleta Uthman bin Affan, akamleta Abdurrahman bin Auf, pia vile vile akamleta Abu Salama. Hawa ni marafiki zake ambao walikuwa ni wakaribu, na akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, hadhihi tijarati, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hii ndiyo biashara yangu. Abu Salama na Ummu Salama walihama kwenda Habasha.
Waandishi wa tarehe wanasema kwamba Abu Salama na Ummu Salama walihama kwenda Habasha hijra ya kwanza. Mambo yalipoanza kuwa mazuri Makka, walirudi Makka walipopata habari kwamba Umar amesilimu na Hamza amesilimu, Abbas, yani wale masahaba wengi wamesilimu na Uislamu umepata nguvu, wakarudi. Lakini baadaye walipata mateso hivi na nini, wengine wakarudi Habasha. Wao walikuwa ni katika wale ambao kwamba wamerudi Habasha, kisha wakaja tena na kufika nini Makka, ikawa mateso yamezidi, ikawa sasa ni kuhama tena kwenda Madina. Kwa hivyo wanasema kwamba alihama mara mbili kwenda Habasha huyo Ummu Salama na mume wake ambao kwamba ni Abu Salama. Na kuhusiana na kwenda Madina pia, hii nyumba ndio ilikuwa ni nyumba ya kwanza. Ummu Salama alikuwa minal muhajirat wa kwanza, wanawake wa kwanza kuhama kwenda zao Madina, na mume wake pia alikuwa ni katika wa kwanza wale ambao kwamba walihama kwenda Madina, radhiallahu anhuma. Na wakiwa kule Madina, Abu Salama alishiriki katika vita vya Uhud. Aliposhiriki katika vita vya Uhud, akarudi ili hali ameumia katika vita vile. Lilikuwa ni jeraha kubwa ambalo kwamba lilimfanya yeye awe ni mtu ambao kwamba anakaa kwa kitanda. Ijapo aliporudi kutoka Uhud alikwenda katika vita vingine vya karibu hapo, na alafu akarudi, na hapo ndio mambo yalimzidia, akawa sasa ni mtu wa kitandani tu, na ikawa mke wake anamhudumikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana katika kumtembelea huyu Abu Salama, na pia alikuwa akimuulizia habari zake huyu Abu Salama. Alipokufa Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kando yake, alikuwa karibu na yeye wakati Abu Salama yani anakufa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua na akamwombea khair. Na alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua sana tu, na akamswalia katika jeneza lake. Na katika jeneza lake Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa takbira 9, tofauti na vile ambavyo kwamba alikuwa akitoa katika zile swala zingine. Swala zingine za jeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam aghlab alikuwa akitoa takbira 4, na hizo ndio zinajulikana, japo yafaa kutoa takbira 4, takbira 5, takbira 7, takbira 9. Manake zote zimepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa. Abu Salama katika swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jeneza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa takbira 9, na alipotoa hizi takbira 9 masahaba walimuuliza, qila ya Rasulallah, asahauta am nasit, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, umesahau ama umepitikiwa? Maanake zote ni kusahau, ni kusahau. Umesahau ama umepitikiwa, ni kama kusema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba lam ansa, lam asha wa lam ansa, yani sikupitikiwa wala sikusahau, au sikusahau wala sikupitikiwa. Walau kabbartu ala Abi Salama alfan kana ahlan lidhalik, na lao ningemtolea takbir Abu Salama takbir 1000, acheni hizo 9 ambazo kumbe mmeziona, ningemtolea takbir 1000, basi Ingefaa pia hivyo hivyo, angekuwa anastahiki yeye kutolewa takbira kama hizo. Abu Salama alikufa na huzuni ikatanda katika nyumba ya Ummu Salama na Waislamu wote kwa jumla, lakini Ummu Salama akawa na huzuni sana, kwa sababu ni mume ambao kwamba alikuwa anampenda na alikuwa haoni kwamba kuna mwanamume kama Abu Salama, kwamba atapata mume mzuri kama Abu Salama. Na Abu Salama alimwambia pia Ummu Salama dua wakati akifa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde Ummu Salama. Na kitu kingine ni kwamba Abu Salama alikuwa akimkumbusha Ummu Salama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote ambao kwamba atapata msiba akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa zaidi na anampa badali ambayo kwamba ni mzuri zaidi. Na alikumbuka Ummu Salama maneno kama haya na akatoa mazungumzo kama haya wakati ambao kwamba Abu Salama alikuwa amekufa, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wakhlufni khairan minha. Lakini anasema kwamba alipokuwa amefika hapo katika kusema, alisema na ni nani ambao kwamba atakuwa ni bora zaidi kuliko Abu Salama. Alikuwa haoni kwamba kuna mtu ambao kwamba ni bora kuliko Abu Salama, lakini akasema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi lazima ayaseme tu, na akayasema kuamini kwamba maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema, basi ni maneno ambayo kwamba ni kweli. Na ikawa ni kweli, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni bora kuliko Abu Salama. Abu Salama alipokufa, kuna watu wengi ambao kwamba walikuja kumposa na Ummu Salama. Katika wale ambao kwamba walikuja kumposa Ummu Salama alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Basi alipokuja kumposa Ummu Salama, Ummu Salama alikataa. Akaja kumposa Umar ibn al-Khattab na Ummu Salama vile vile akakataa, kwa sababu Ummu Salama alitaka kubakia katika kulea watoto wake wanne ambao kwamba walibaki na yeye. Alitaka abaki akiwalea na kuangalia watoto wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kumtaka posa, basi Ummu Salama alisema kwamba mimi siwezi kurudisha posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Umar ibn al-Khattab kuja kumposea Ummu Salama. Na hayo ndio tulisema, hebu angalia uhusiano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Umar radhiallahu anhu, tukumbuke kwamba ni baba yake binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Hafsa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma kuja kumposa Ummu Salama. Angalia ule uhusiano ambao ulikuweko kati ya hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na hasa Umar na Abu Bakar na Uthman na Ali na masahaba wengine radhiallahu anhum ajma'in. Hawa yeye ana binti zao kama Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa binti yake, lakini anamtuma kwenda kumposa Umma Salama. Hilo ni jambo ambalo kwamba yani linaonyesha ni mujtama ambao kwamba ulikuwa na moyo ambao kwamba ni msafi na nia ambao kwamba ni safi. Alipomtuma Umar kuja kumposa Ummu Salama, Ummu Salama alisema kwamba siwezi kurudisha posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tu kuna kitu kimoja. Inni mraatun qad adbara min sinni, mimi ni mwanamke ambao kwamba miaka yangu mingi imeshakwenda, yani mimi miaka yangu ni mingi, yani mimi ni mwanamke ambao kwamba ni mkubwa. Kwa hivyo mimi ni mwanamke ambao kwamba miaka yangu ni mikubwa, ni mingi. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi mwanamke mzee yani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wa inni la ummu aitam. Jambo la pili, mimi ni mama wa mayatima na nataka kulea mayatima wangu. Na jambo la tatu ni kwamba inni la shadidatul ghira, mimi nina ghira nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawake wengine na mimi nina ghira nyingi sana na sitaki kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya ndiyo mambo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba amma sin fa ana akbar minha. Umar kamuelezea kwamba kama ni miaka, masala ya miaka ya umri, basi mimi ni mkubwa kuliko yeye. Wa amma alaitam fa ala Allahi wa ala rasulih adhumuhum ilayhi, na masala ya mayatima basi ni juu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mimi nitawaweka kwangu. Subhanallah, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubali kumbebea mayatima. Watu wa siku hizi unakuta naoa mke na hako tayari kubeba ule yatima, wale mayatima ambao kwamba wako na ule mwanamke. Ambia kwamba hawa mimi sitoangalia, hawa waangalie maisha yao, mimi naangalia maisha yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia shughuli zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shughuli za umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi zake ni kidogo, lakini anakubali kwamba yeye atawachukua wale mayatima na atakuja kulinda wale mayatima. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambao kwamba kama wakati kama huu tungesema kwamba ni mtu ambao kwamba hana time ya kufanya vitu kama hivyo, lakini unakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha hiyo wakati, aliweza kutenga wakati wa kushughulikia mambo kama hayo. Yaani wanawake wajane Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaoa wasihangaike, na watoto wao anawabeba, na mizigo yao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaibeba sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akamwambia kwamba mambo ya watoto mayatima hao ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na mimi nitawabeba, nitawachukua kwangu. Na amma alghira fayudhhibuha Allah, ama kuhusiana na ghera, basi mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amuondolee ghera. Haya ndiyo masharti ambayo kwamba Ummu Salama alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu hivyo, basi Ummu Salama radhiallahu anha akakubali kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia mtoto wake ambaye ni Salama, mtoto mkubwa ambaye ni Salama, qum fazawij Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ewe Salama simama mfungishe nikah Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Na alipomaliza kufungishwa nikah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hapa akasema laqad abdalani Allahu bi Abi Salama khairan minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenibadilishia na Abi Salama yule ambao kwamba ni bora kuliko Abi Salama, naye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Umu Salama, tukitaja haraka haraka baadhi ya sifa zake, kwamba yeye alikuwa katika wale adhakirina Allaha kathiran wadhakirat, Alikuwa katika wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewataja wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, wa kiume na wa kike. Yeye alikuwa katika hao. Umu Salama ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kutoka akaenda zake kuswali, anatoka hapo wakati wa salatu alfajr, anatoka Umu Salama anaswali, anabaki anafanya dhikr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda, anarudi, anampata Umu Salama bado uko kwenye musalla wake anafanya dhikr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi tena msikitini kwa dhuha, anarudi nyumbani kwake, anampata Ummu Salama radhiallahu anha akifanya dhikr. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wake wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo hata Juwairia. Juwairia mke wa Mtume, Umm al-Mu'minina Juwairia, pia ilikuwa hali yake kama hiyo, ni mwingi wa kufanya dhikr. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wengi, wana wingi sana wa kuweza yani kufanya dhikr. Kitu kingine ni kwamba Umu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaenda kufanya umra na Makureish wakamkataza kwamba hakuna kwenda na nini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa waumini walikuwa tayari wameshajitayarisha, na ikawa sasa ni vigumu kulingana na masharti ambayo kwamba yamepitika kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureish, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi asifanye umra wakati huu, arudi aje afanye umra wakati mwingine. Na ukawa kuna masharti mengi ambayo kwamba amepitika pale ambayo hayakuridhisha wale ambao kwamba walikuwepo wakati ule. Unakuta kwamba masahaba hawakuwa wameridhika na yale masharti ambayo yalikuwa ni mazito. Na isitoshe pia ilikuwa imeshabainika kwamba makufaru wanataka tukumrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka asifanye umra, hakuna sababu yote ya kimsingi. Sasa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hayo masharti akawaambia masahaba kila mmoja achinje kichinjwa chake warudi Makka, lakini nakuta kwamba warudi nini Madina, lakini nakuta kwamba walikuwa wameona kwamba hiyo ni dhulma ambayo kwamba wao wanafanywa na Makureish, wakawa hawataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali na kuwahimiza, ikawa wao hawataki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Umu Salama akamwambia kwamba watu wameangamia. Umu Salama akauliza vipi? Akasema mimi naambia wachinje na hawachinji, na wakiendelea hivi Mwenyezi Mungu atawaangamiza. Basi Umu Salama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe nenda ukachinje, unyoe, na ukifanya hivyo basi utaona masahaba wote wakifanya kama hivyo, wataanza kuchinja na kunyoa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akachinja na akanyoa. Masahaba walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivyo, na wao wote wakaweza kufanya hivyo, wakaanza kunyoa na kuchinja na kufanyaje. Yote hiyo kwa hikma ambayo kwamba Umu Salama alikuwa nayo na kwa rai mzuri ambao kwamba alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.